Msamaha sehemu ya tatu. Tunaanzia pale palipoishia. Mume wangu nisamehe. Alex akamsemesha mtoto wake Peter. Peter, mwanangu, nenda ukale chakula kiko chumbani kwako, nimeshakuwekea. Pia nimekununulia na chokoleti, utakuta kule kule. Peter akaondoka kaenda chumbani kwake kupata chokoleti. Wakabaki Alex pamoja na mkewe mama Peter. Alex akamtazama tu, hakumjibu, kisha akaondoka. Mama Peter akasema, akawa na wasiwasi ya kwamba huenda Alex ameshanishtaki tayari kwa wazazi. Ngoja nianze na mamangu mzazi, huenda labda atakuwa amenisema kule. Akapiga simu kwa mamake mzazi. Alo, alo, alo mama. Mwanangu, za siku. Mama, na swali nataka nikuulize. Mwanangu, kuna usalama kweli huko? Mama, na swali naomba nikuulize tafadhali. Aya mwanangu, uliza swali gani? Mama, Alex hajakupigia simu leo? Hapana, hajanipigia simu yoyote. Kwani kuna shida gani huko? Basi kama hajakupigia hamna shida mama. Hamna shida, hamna shida. Akakata simu. Akasema mume wangu atakuwa amepiga wapi simu? Au kwa mama yake? Akampigia mama mkwe. Alo mama mkwe. Mkwe wangu, habari ya huko? Naweza nikasema ni nzuri. Naomba nikuulize swali mama. Niulize swali. Kuna usalama lakini? Usalama upo. Alex hajakupigia simu huko? Jamani, acha tuishie hapa sehemu ya tatu ya msamaha. Ila swala kujiuliza, mama je, kweli atakuwa ameambiwa yeye? Kwa sababu ndo mama mzazi, ndo mama mzazi wa mumewe. Twende sehemu ya tatu, msamaha.
Mazikunye ngiyajabula. Sonwabile, siyathanda.